Iko Nini.
Iko Nini.
Kuna story fulani imekuwa ikitrend masai za States, na story ni juu ya msee fulani anaitwa Shannon Sharpe.
Mhm.
Shannon Sharpe anakuwaga msee wa Club Shay Shay.
Yeah.
So hii raya pia ni a former NFL player and of course anakuwaga ESPN kwa show inaitwa First Take. So on Wednesday night kuna vile, ni Tuesday night that is, kuna vile alikuwa ameenda like dinner na mrembo, alafu akitoka jo dinner jo ashakuja na zile romantic jo, asharusha dem kwa kitanda jo na akarusha simu kando.
Mhm. Dina ingine.
Yes, akaamua sasa from dinner to itina, you guy.
Yeah. Hata kisapere pia dina ni dina.
Ashaingia jo. Yeah, oh yenyewe.
Yeah, nakwambia. Nakwambia sasa.
So now washaanza ile story, alafu somehow ni kama maybe alikuwa na check Instagram.
Yeah.
So vile alikuwa na check Instagram, phone yake ikabaki imego live jo.
Okay. Mm.
So jo wasa wanasikia tu hapo, yeah.
Mm.
Alafu unajua ni zile raya zinatokigi shit na dem, you want me to put the dick in, you want me to. Sasa, yeah, sasa shida ni video ilikuwa 1 minute 26 seconds.
Yeah, but you do my thing. But you do my thing. Yeah. The whole act.
An honest act. That's an honest man. That's being an honest man. So yeah, so we mwenyewe unaogopanga hiyo story ya kugo live?
And that's an athlete, eh?
Because mi nakuwaga paranoid. Mi nakuwaga niko rada na simu yangu.
It's true. Hmm.
Nachukuaga cheki naiweka flight mode kwanza. I'm just about to fly. Sitaki kuonekana na unajua vile nitagwa uchi wa mnyama. Of course hakuonekana, tuko nasikia tu soundtracks.
Yeah.
Na soundtrack hazikulast for that long.
Mm. Mm.
Ilibidi nichape research because the first time nilicheck hiyo video sikusikiza for long hata kuangalia time. Ilibidi for research purposes. Jo nione yenyewe hiyo, kwa sababu kuna mse alikuwa anamuenjoy that Buddha, you gave her a very honest 76 seconds, but the whole video ilikuwa 1 hour 26.
Mm. Okay.
Yeah. So wewe?
Oh, kutoka ile time ulinishow, like even using your nini, even using my camera. Huh?
Yeah.
Unajua unaweza kuwa umeenda live na ujui unatumia nini, ni kamera ya app, because their chenye apps imefanya ni even this, their cameras, they're even very good. So ujue unatumianga app gani. So mijo, first of all, phone haikuangi kwa bed. Haikuangi kwa bed, inakuanga shut.
Yeah. Yeah.
Shut, data off. Huh?
Sitakagi hiyo story pia mimi.
Data off. Because unajua hizi smartphones, eh? Hizi touch screens, just to start with that, you can, unaweza guza anywhere. Unaweza guza anywhere.
Alafu baki umego live.
And then broadcast yourself.
Yes. Alafu shida ya siku hizi pia ni madem tunadil nao saizi si madem wa kitambo.
Broadcast yourself. Yeah.
Madem wa kitambo walikuwa very secretive. Ganza kuwa pale jo na dem kaa ule anaitwa Shakila, ule aligoigi live jo na nanika ile raha imelala jo, lava lava jo.
Mm. Lava lava. Mm.
Alikuwa ame knock out lava lava jo, pussy ku knock out jo. Mpaka unajisahau.
Juu kuna mwingine ukibonga about lava lava, na I think it's a clip I came across. Like, what type of women are we dating?
Yeah.
Ni jamaa amepewa mechi jo. He's out counting the stars, man.
Dem yuko.
Demako live.
Alafu unajua kitu moja waga mbaya ni how to judge, but ushachikigi hata tu rabbit jo. Unajua ka rabbit kakimalizaga kabudau akiingia hapo, dem akishaenda shughuli.
Yeah, those few seconds.
Yeah. Creating a life is not easy, man.
It's not easy. It's not easy.
Yeah. Yeah, watu wanacheza jo.
Because I think you, yeah, of course. Because unajua sasa ile seed inatoka na all those, unaipatia DNA, unaipatia gender, ni data encoded.
Ni data.
So I think super. So it's like we give one for one.
Yeah.
We trade one for one.
Yeah, kuzuona ni alibaki ame, yeah, okay. But Shannon Sharpe pia nikiangalia story yake, that's someone who's worth a lot, unajua.
Mm.
So as Shannon Sharpe, I don't think ni vile, I think kuna hii meme iko ina go round ati watu wadosi waambiwagi hada.
Mm.
Ulisikia hiyo?
Mm.
Kuna certain level of wealth ukikuwa nayo, dem asipofika kilele yenyewe mwenyewe ndio iko serious.
Mm.
Cause yeah, like cause we mwenyewe try kuimagine dem, huh?
Yeah, dem ni anafaa kuambiwa hada ama tight. Uh-huh.
So dem, yuko na choice, a broke dude ule anafanya kila kitu, ama a rich dude ule atapatia just enough, alafu now he has to go concentrate on other things.
Yeah.
Cause Shay Shay, a few things about him is ESPN, si ndio?
Yeah.
First Take. Lazima achape First Take every Monday to Friday, si ndio?
Mm.
Alafu apart from First Take yuko na Club Shay Shay.
An episode per week, na hii episode inakuwaga at least 2 hours. Usisahau podcasting States is a whole different business. Si kama hii yetu, si mchezo, si kubahatisha.
Yeah.
So ile kitu inakuwaga available on akina Spotify before YouTube, because akina Spotify zinatoa domo up kushinda YouTube, si ndio?
Yeah.
Alafu apart from hapo, kuna Nightcap, ameanzisha ingine inaitwa Nightcap, si ndio? So yeah, so easy ventures, like how much energy does he still have ati ya kuja hapo kupatia an honest hour?
Nightcap after akaka Ati a full match.
Alafu I think iko 55 saizi ama iko 50 what, yeah, like hizo,
Ah, okay, saini ako bench, eh?
yeah.
Ako bench kwa hiyo sector. So amcheki jo, na pia ni I think vile nilicheki hiyo niko like, ah, kumbe hata watu wa unaziitangaje hizi nini? Is built.
Yeah.
Yeah, huyu ni msee sahii hata akachukua, unaona anaongea tu na demu wako kwa kona, unaweza kuwa like, ah, kumbe ni 76 buda.
Yeah. Yeah, unaipatia tu. But sasa kitu imenishtua na nimekuja kwa internet kuangalia net worth yake, alafu nacheki kwa net worth yake ni $14 million. Inamaanisha he's very bad at keeping money. Kuzumse kuna vile alikuwa for a very long time alikuwa inaitwa NBA, si NBA, NFL. And NFL niko sure salary yake ilikuwa high for him to be worth nini, hata kama taxes zimelipwa tu, hiyo ni pesa kidogo tu. Like nilikuwa na expect akuwe worth much more considering nini na inamleteaga do.
He's even active after nini? After his career.
Yeah.
Si ndio?
Si ndio, nashindwa jo, acha nicheki salary yake ESPN ni do ngapi jo.
Yeah.
But hii video tulikuwa tunaifanya ndio tubaki tumekumbusha wasee jo, like kuwa rada.
So kwa hiyo net worth bado, anaambiwa hard ama ako just.
So kitu interesting hapa ni, I don't know, maybe your place wame make mistake, he's worth more than 14 million. Because saizi nacheki kikam to salary yake inasemekana aliscore like a long term contract na ESPN, na contract yenyewe ilikuwa worth inaweza reach 20 million per year. So how can you get 20 million per year and still be worth 14 million? Hiyo haikuwa ina make sense to me. Haikuwa ina make sense. Because pia do yake ya NFL haikanikalini kama msee ali waste do. Because kuna raia waga zinasota haraka sana. But tukue rada. Hizi story za simu, alafu kwa wase wa young jo, poleni jo, nyinyi mna live in the dangerous era jo. Like make sure phone yako iko na 3 steps authentication.
Yeah, maze.
Yani before mtu ago live, because dem anaweza kuembarrass, especially kama ni kama mimi. Mimi unajua mimi wa demo ni knockout jo. Mi dem akini, yani nikipatiwagwa na knockiwaga out.
Yeah.
Na lala kabisa. Adani wamechukua hapo, na? Adani wamechukua. Mimi sitaki kujua. So dem anaweza go live. Alafu unajua nikishamaliza the weapon huwaga lazima ishrink. Yeah. So dem atakuwa yuko Instagram live anacheza, look at this.
To its capability.
Hapo unajua raia zitajifanyisha ni kama shita zishrinkiki. Ziko je, mtu anatembea na kitu ya mtoi hivyo jo. That's I check it.
Yeah.
So but watu wanaweza go live.
So yeah, wasa jichunge huko jo. Wewe ulikuwa ni show ati msee nini ni kama kutumia your camera app kushave ball zako.
Yeah, kuna raia hutumianga hiyo at his like why? Why do that? Yeah, kuna dude shaidu igiwa ikago live on Facebook jo.
Alafu
Alafu unaona likes inashindwa, ai, what's happening with these likes? Ngoja uko live on Facebook. Ukika shave. Yeah. So stay safe out there.
yeah.
And Shannon Sharpe, just stay sharp.
Na Shannon ame nini? Ame respond.
Ayo, kwanza hiyo ndio part sikuwa nimebonga. Shannon Sharpe vile the video leaked at first, team yake in quotes kabaki ime release statement, this account was hacked, alafu bla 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 bla. Then hii do ilikuwa ina do live on Wednesday, ikabaki imecome clean. Kuhakiwa ni hard. Unajua muona gase wanabonga hii shit ati oh, sijui what was hacked.
Ni hard, yeah. Yeah.
Yes, does hacking happen? Kama juzi nani Mbappe alikuwa hacked, like, kwa ile Mbappe ilikuwa so obvious, unajua.
Yeah.
But hii ati umehackiwa, ati mtu amego live na sauti yako ukihave sex, kwani wewe ndio nani kwenda huko?
Yeah. True, yeah.
Alafu most probably hii ni raya iko na iPhone, si ndio?
Yeah.
Hey, like the level of security iPhone unajua ndio inakuwa tiaji design ikikame to privacy design Ian, like mtu akidate mi ni dedi leo Alafu ikuwe ati wife ajui pattern yangu.
That's it.
Story kuisha. Akuwe hana laptop password yangu, story kuisha. Apple aweze kusaidia kuingia. Like ile privacy laws. So wende utuambie ati ulikuwa hacked Instagram yako. We kwenda huko wewe.
Yeah,
Try another story wewe.
try other hacks in life.
Try other hacks jo. Sema ulipatiana password, but sasa unapatiana password mtu akuje achukue nini, alafu patiana just your honest minute. Yeah, like yeah. Me I think after Shannon Sharpe pia ametusaidia sana as dudes.
Cause hata anataja jina ya huyu dem pia anaweza tetea 76 seconds.
Yeah, Michelle. Hata sijaona hiyo Michelle. Acha nione.
So 76 is Shannon nini married?
Zi.
So hii ni kitu tu ili ni kitu tu aliokota, si ndio?
Yeah.
Naweza tetea 76. Aga alijaribu jo. If it's
Oh. Alafu amid former reacts claiming, oh, okay. Kuna dem anaitwa Michelle jo ashajitetea akasema si yeye jo. Yeah, jo. Kuna ka Michelle ka mlami fulani. Michelle Beadle responds to viral Shannon Sharpe, says it's not her. Yeah, so which Michelle is this?
Which is Michelle is this, man?
Kuna ka Michelle, because me in my mind niliassume ni dem black.
I think
Alafu ukiwa na do, ulikuwa sikia soundtrack ya dem jo. Na ukiwa na do dem, yeah, dem anakupatiaga soundtrack ingine.
Yeah, Joe. She's hizo ni my weakness points, Joe. Mimi hizo, like, start making those noises, you guy. Hata I can't do 65 seconds.
Yeah, your net worth, eh?
You guy, 60 seconds, you guy.
Yeah.
Kulikuwa na movie kama you're gone in 60 seconds.
Yes.
So anaweza tetea nini Shannon if it was new pussy? Huh?
Yeah.
If it was new pussy, mi ningetokea hapo niseme that she was new, man.
So, yeah, come in 60 seconds, eh?
It was new. It come in 60 seconds.
Yeah.
Yeah.
So kuna watu wanasema tu dem anaitwa Michelle Evans. Okay, I don't know what she is. So yeah, lakini watu wajui ni Michelle mgani, but Shannon alipatiana time yake and there's nothing wrong, man.
Yeah.
You patiana to your honest work. Mi ukiniambia saa hizi nipoteze sexual stamina na ni end up na nini ya Shannon net worth, ha, mi naichukua, mi naichukua.
Yeah.
Kila mtu zile za nani za Trio Mio, raha, raha jipe mwenyewe.
Raha jipe mwenyewe.
Yeah, jo, usiniletee za ovyo jo.
Yeah.
If I have the money, I nunua kale kanaitangwa nini kale, kuna kitu Zaka alikuwa anatuambia juu yake. Ina mademu amekama up na I think inaitwa Red Rose ama inaitwa Rose whatever.
Black Rose or something. Kale ka
Yeah, hiyo shit. Yeah, hiyo ndo dem.
pleasure toy, yeah.
Naweza kununulia ka like 50 of them. Let me just be wealthy.
This can last up to 72 hours.
Yeah, mi nakupatia tu your honest 1 minute and I go to sleep. Najua. Then the next day we wake up and we smile in the Range Rover. Unajua, like yeah, so I'm an honest man.
You're honest man.
Yeah, design ya Riggy G. I'm an honest man.
Yeah.
Jo. Yeah.
Yeah.
So yeah, but wase watu wakuwe rada jo.
Okay.
Hizi mavitu zina leak, alafu zikileak make sure ni ile siku uko on your A game.
Okay.
Kama uko on your A game, make sure uko na mzigo wa dhambi. Chikiraya kama msanii anaitwa Ray J. Ile ikuwa A game.
Yeah, haikuwa. I think also minimize the talk.
Yeah, but mzigo wa dhambi.
I'm sure. I mean, I don't talk pale. Anything, you know, nuko pale kazi.
Oh, ngangi. Hawezi kama vile Rapcha unamwona.
Kazi. You can do.
Hawezi muona.
No, you guys come in silence.
Yeah.